Tuko mjini Bukavu, tuko tunaongea na raia kutokana na situation ya leo. Baba, jina ni nani?
Jina ni mimi Kazige Louis Mbonebuche.
Aha.
Mimi naikaa niko mkaaji wa Bukavu.
Na hapa tupo ni wapi?
Hapa tuko ku Place de l'Independance.
Na unaweza kutuambia nini kilichotokea hapa?
Kitu ilitokea hapa, tulisumbuka sana, tulisumbuka ile masumbuko yetu, tuliona watu wenyewe wanakuja kutuokoa. Na hivyo wanatuokoa, tunafurahi sana sana sana. Wazidi na waendelee mpaka nchi yote ikuwe na amani. Saa hii amani tunapata hapa Bukavu.
Mtu bado hajakuwa hapa, tuambie siku mbili zilizopita hapa ilikuwa namna gani? Tulikuwa tuona kwenye mtandao watu wanakimbia, hapa ilikuwa nini?
Hapa ilikuwa wale wajeshi wa zamani wenyewe walikuwa hapa, walikuwa wanasumbua watu, wanakuja wanapora vitu ya watu, wanapiga masasi sana, watu hawakuwa na sinzia, hawakuwa na sinzia, wakapora mabotike manini yote. Saa jeshi yetu yenyewe inakuya ilifika, wote waliweza kukimbia na walishaharibisha vitu mingi hapa sana.
Aha. Na vijana, jambo. Jambo.
Jambo baba.
Tuko tunakuja kuzungumza na raia hapa sasa. Leo mko kwa maisha gani leo?
Leo tunaishi hata kwa usalama kidogo. Kwa sababu wakati masasi ilianzaka mwele masaa ma 23h, tunazani masasi ni ya bale bazalendo, kumbi ni abamwizi banaingia bale bazalendo wako wanaiba mabitu ya watu, wanarudisha watu ya mingi nyuma.
Aha.
Kwa juu ya kuibaiba wanabomola mashope ya watu, mabitu ya watu yote wanaiba, wanabomola bomola mamilango ya watu.
Lakini leo mnaanza kusikia amani kidogo. Kuja hapa tuongee.
Amani kidogo mwata hivi.
Nawe ni nani?
Kwa majina nimeita kwa
Tuone pale mbele. Hapa hapa hapa.
jina ya Chiza Bisimwa Calvin, mkaji wa Chai.
Mkazi wapi?
Kugisi tulikuwa sikia sema M23 gisi iko ngambo za Goma kule kwetu ku Nord Kivu, tusikia sema ni babaya, lakini sasa tunaona banakuya hapa hivi, tunaona hawatupige na kuna watu wanalumia na kuna chochote. Vraiment tunaona vile ni bandugu yetu, kwa vile wanakuja ndio kutusaidia. Kama ni hivyo ndio tutaendelea, vraiment tunafurahi sana, tunaona vile vomie mubakie kabisa.
Na sasa hivi tunatoka ku frontiere tunakuta watu sasa wanavuka mpaka saa 12 za jioni. Mnaweza kusemaje kwa hiyo?
Juu ya kusema kuvuka saa 12, shie hatuna problème, tuko tuna problème, batutengenezee tu mwingine. Shie bajene tunakosa makazi, batupatie tu makazi, sababu ile gouvernement nilikuwa na tukuona mafaa yayo. Kwanza ilikuwa natuiba sana hivi, bandugu yetu wanakuya karibu sana, na Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante sana. Asante. Sasa tunatembelea hapa, jina lako nani?
Baraka jina langu ndio.
Baraka. Ni mkazi wa wapi? Mrudi nyuma kidogo hapa nyuma.
Niko mkaaji wa Kadutu, mimi naishi hapa Bukavu.
Aha. Sasa leo mnaweza kutuambia hapa mnajisikiaje?
Tunajisikia amani sana, hakuna vita, tuko nasikia mzuri sana, raha iko, hakuna mlio wa risasi, tuko tu amani sana.
Na hapa siku tatu zinamalizika, hapa ilikuwaje?
Kulikuwa vita, bale ba soda wa FARDC ndio walikuwa na fujo fujo walipie, mesa ba M23 alifika, amani ikakuwa pale pale mkuu.
Na leo.
Leo nao amani iko kabisa, amani iko kabisa. Na hata bakuwa biko afika hapa, biko aleta hata fujo, amani iko nakuwa hata.
Na biso bozotala biso na Africana TV, bango bazali na mboka mobimba. Nayebisi bino soki lelo toza na frontière ya Bukavu na Goma. Awa eza frontière, kombo na yango Rusizi 1. Sasa tokomi awa kotala situation na eza nde nini. Soki omoni lelo bato bazobima na place ya Congo bazokota na place ya Rwanda, na bango bazobima na place ya Rwanda bazokota na kati ya Congo. Nayebisi bino soki situation eza bien, bana mboka bazobima na Congo, bango bazali kosolola na ngai, bayebisi nga soki situation kuna eza malamu parce que soda ba M23 bakoti na ville ya Bukavu, bakoti soki FARDC na Barundi nde na Bazalendo bakimaki, kasi problème ezali po batikaki ba masasi, batikaki biloko nyonso oyo ya komba. Soki bajene wana, balobi bajene ebele bakotaki na kati ya camp sayo, bazwaki mbunduki na masasi, bazalaki kosala pillage na kati ya ville ya Bukavu. Nde situation ezalaki awa. Kasi situation na information ya mosusu toza na yango ezali koloba pe ezali na kati ya Bukavu. Nalingi nayebisa yo soki nakomona bana mboka babimi na Bukavu na kosolola na bango nga wana ekoya. Kombo na nga Jean Baptiste, nayebisi yo osala subscribe na chaîne na biso eza www.africanapost.com mpo na kopesa yo sango mosusu na r ekoya. Kama kawaida nimewaambia kwamba nitaanza kuongea na wananchi au raia kutoka DRC. Niko na mama moja. Mama, jina lako ni nani?
Minjo Bora Bahati Solange,
Solange, mnakaa wapi?
tunaikala Brasserie.
Aha. Hivi umevuka sasa, una furaha gani leo kuona unavuka kama kawaida nyuma ya vita tu ilikuwa hapa Goma, hapa Bukavu?
Ninafurahi juu njala kabla mnatuitikia kuvuka kwa kawaida, sama njala itapunguka kwetu, vitu viingie, magari ziingie, na shi tutumike makazi zetu kwa kawaida, njo souci yetu.
Na hapa mnatoka hali situation iko namna gani?
Situation vitu viko bien, hakuna maki, hakuna fujo, bakaaji wanafurahi juu tuko tulishaanza toka nje, hatuna problème, tuko tunalala tunasinzia, antuka hakuna problème yoyote.
Wakati vita ilikuwa ulikuwa nyumbani, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani.
Na mkabaki nyumbani.
Ndio tulibakia nyumbani, me habikukawia 2 jours tu vilipita vinaishi.
Aha. Na majeshi hao wa M23 wakifika nyumbani au mtaani, sasa mmewapokea namna gani? Mmeonaje?
Kuna shida, tuko tunawasalimia nao wanaturudishia, hatuna problème nao.
Swali la mwisho, kulikuwa mambo ya pillage. Hakufika kunyumba, mliona ilikuwa namna gani?
Mie abakunipie na kukazi nilikutana vitu viko bien, balichunga usalama, abakuitika batu bapie sana sana Bukavu abakupie sana.
Iko bien.
Nilisikia balipie mupame kama na Bralima kusikia tu juu sikuwa natoka kunyumba.
Na hapa umetuambia kwamba hapa mpaka mtaendelea mpaka saa 12 za usiku. Hii mumesikiaje? Mumeanza kujisikiaje? Nadhani mlikuwa na saa 9.
Nilikuwa siyauliza hata mimi nafurahi kwanza pale, mimi nafurahi sana saa vile mimi mwenyewe mimi natafutia huku kote mbili, mimi nafurahi sana kama nafaa douane kufunga ma 18 mimi nafurahi sana. Merci et courage.
Nangu Asa Milenge Jean Claude, niko mkaji wa hapa Rwanda, hapa kijini Mururu. Natumikia hapa boda.
Hapa Kamembe Rusizi.
Yes sir.
Hapa unafanya kazi gani hapa kuboda?
Niko ticketing wa Jaga Executive Coach ya kwenda Kigali Kampala.
Aha. Na leo sasa tunasema bahati nzuri, mmebahatika kwa sababu maisha yanarudi kama kawaida. Unaweza kuambia watu wanaona kwenye mitandao wakahatarisha maisha, unaweza kuwaambiaje?
Nawaambia kwa sasa hivi ni usalama, hata mimi pia nafurahi kwa maana kutokea 2021 nilikuwa sijafika Mkongo, yani hivi naweza kafika kabisa, hakuna shida. Tulikuwa tunaogopa sana hao askari wa Kongo, hata wakaji wao wa Kongo, hata nao na wazalendo walikuwa wanatesa sana kabisa.
Na wazalendo.
Kukuona wewe Mnyarwanda, wewe mtu wa Kagame, wewe ni.
Tunasikia tunahuzurika sana. Sasa kwa hivi tuko na furaha sana. Hata tunafurahia nchi yetu ya Rwanda ambayo imetulinda. Tulikuwa na boga sana kwamba watakuja turushia masasi.
Kutuvamia.
Yani tulipata usalama sana kabisa.
Na hapa sasa tumesikia kwamba hapa mpaka inaweza kuongeza saa kuanzia saa 1 mpaka saa 12 za jioni. Sasa hii mumeisikiaje hii habari?
Hii habari tumefurahia sana, yani hatujafurahi. Hata sisi tunataka wafikisha hata kwa 24 by 24. Kwa maana tuko na usalama. Yani hivi kazi yetu inaongezeka, tulikuwa tunafunga saa 9. Unajiuliza hapa ndafanya nini? Yani hizo saa 9 ndo kazi inaanza. Hivi tunafurahi, tuko na furahi sana kabisa kuona tutakuwa tunafika saa 12 na tuko na imani kwamba tutafika na kutumika 24 si 24.
Na kuna wafanyabiashara wako mikoani mbalimbali au nchi mbalimbali wanasema sasa ni wakati mzuri sasa wa kuja sasa kufanya biashara hapa Bukavu. Hizo ni ndoto au ni kweli?
Ni kweli, hata mimi naweza kawasi. Naweza kawasi waje kabisa, salama iko, wakuje tena wafanye biashara kwa maana hakuna wale wa kuwanyanyasa, hamna kabisa.
Kuna mabadiliko.
Mabadiliko iko.
Asante sana, nashukuru kwa wewe umefata wakati wako wa kutazama Africana TV. Tuko pamoja. Nilikuwa hapa kwenye boda ya Rusizi ya kwanza, hapa ni boda ya Rwanda na DRC Bukavu. Asante sana, usikose kufanya subscribe kwa kusudi upate vipindi vyetu vya kila siku, uwe wa kwanza. Asante.